Mbunge wa jimbo la Chumbuni Alhaji Ussi Salum Pondeza ameishauri jamii kuzingatia suala la kuwalea watoto yatima, kwani kufanya hivyo kuna fadhila nyingi kwa Mwenyezi Mungu sambamba na kuwaondoshea unyonge watoto hao.
Nyinyi wazazi, lakini pamoja na viongozi wenzangu ndani ya jimbo hili la Chumbuni, lakini na nje ya jimbo hili la Chumbuni, neno mayatima kuwa nao karibu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametutaka kila ambaye atakayekuwa na nafasi, kuna nafasi na uwezo, lakini kila ambaye atakayekuwa na nafasi, basi Mwenyezi Mungu ametutaka tuwatizame, kama sura iliyokwisha kusomwa hapa, ambao tunajua maana yake, tunajua inasema nini. Sasa kina Hassan Juma mmesikia tu, mmeona kama kasida, lakini ni sura moja kubwa ambayo inazungumzia mayatima, jinsi gani tuwe nao na wanatakiwa watizamwe kiasi gani. Hiyo ningependa niwachukue nafasi hii tushirikiane katika kuwalea hawa, lakini kuwafanya wajisikie ni kama na wao ni kama watoto wengine, na sisi tuone tuna jukumu la kuwalea hawa.
Mheshimiwa Pondeza ameongeza kuwa binafsi ataendelea kuwasaidia kadri Mungu atakavyompa uwezo, lakini yeye ni binadamu, hivyo jamii isiwachukulie kuwa ni watoto wa Pondeza, wawe ni wa watu na viongozi wote.
Mimi binadamu kama binadamu mwingine, tangu nimeingia katika shughuli yangu hii ya nafasi yangu, nimekuwa nikiwashughulikia kila pale Mwenyezi Mungu anaponipa uwezo, na ninashukuru kwa Mwenyezi Mungu, tangu nimeingia mpaka leo hakuna mwaka ambao nimewahi kuwaacha. Kwa hivyo kila mwaka nakuwa nao, lakini yote kwa yote, mwisho wa siku nilikuwa nataka watu wawe na hili, hawa yatima sio wa amjaji, hawa yatima wawe watu wetu sisi sote ambao tutakao kuwepo, tukiwa viongozi tusiwe viongozi, lakini tuseme hawa yatima ni wa kwetu wote. Mimi binadamu leo nipo, kesho naweza nikawa sipo. Kwa hivyo nikiwa sipo, hawa wasiseme baba yetu kafa, lakini na aliyekuwa anatushughulikia pia hayupo. Wawe wana mawazo yale yale ya wazee wao OG walioondoka, lakini haya ambayo tutakuwa tunawafanyia basi yawe ni ambayo wanayakumbuka na yanawasahaulisha yale machungu ambayo waliyapata kabla ya siku kama ya leo.
Alhaji Pondeza ametoa ushauri huo katika hafla ya kutoa swadaka ya vyakula na fedha kwa watoto yatima wapatao 560 wa jimbo la Chumbuni, ikiwa ni kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri, jimbo ambalo lipo wilaya Mjini, mkoa Mjini na Magharibi Unguja. Wakitoa maneno ya shukrani, wazazi, walezi na watoto waliopata swadaka hiyo wameeleza kuthamini kwa dhati kwa yale ambayo Mheshimiwa mbunge amekuwa akiwajali na kuwafanyia, na wamemwombea dua na kuahidi kumrejesha tena madarakani penye majaliwa.
Najisikia vizuri kwa kuwa sadaka hii. Mungu amuweke mjumbe wetu. Asanteni sana.
Kwanza namshukuru mbunge wetu wa jimbo la Chumbuni anavyotujali, tunamthamini, anathamini watoto yatima, anathamini wazee, anathamini wanafunzi. Yaani mambo mengi sana katufanyia, mengine siwezi kuyataja. Tathmini anayejua yeye mwenyewe na sie tunajua anavyotufanyia, tunamshukuru zaidi ya kumshukuru. Atuletee kuliko haya. Mwenyezi Mungu amuweke pahali pema miaka 5 tena, Mwenyezi Mungu amjalie, tumchagueni kwa roho safi.
Kwa haya yanayotokea, kwa ahadi yetu na kwa yangu mimi binafsi, namrejesha mitano tena. Kwa sababu anawajali watoto. Kuwajali watoto anatupa nguvu na sie wazazi tulikuwa tumeondokewa, kutupa nguvu ili kuwalea watoto uzuri. Manake kama hakutujali kama hivi, watoto wangelikuwa wanahangaika, wanakuwa hata chokoraa, kwa sababu mama peke yake unakuwa kitu huwezi kukimudu. Lakini anawajali wale watoto, akiwajali watoto ndo tunapata nguvu na sie ya kuwalea uzuri watoto wetu, na bila kuwasimanga, kwa sababu ingelikuwa hatujali basi tungelikuwa watoto tunawasimanga.
Furahi, mbunge wetu anatujali, anatupenda, na sisi tukija kuwa wakubwa tutakuwa kama yeye. Tunawasaidia mayatima.
Pondeza, mbunge wa jimbo la Chumbuni kwa tiketi ya CCM, kwa kutumia taasisi yake ya Pondeza Foundation, amesema ataendelea kuwasaidia wanachumbuni akiwa ndani au nje ya nafasi ya ubunge. Hafla hiyo imefanyika katika kiwanja cha skuli ya sekondari ya Dr. Salmin Amour iliyopo Chumbuni. Watoto hao wametoka katika shehia zote 6 za jimbo hilo.